Katika kuadhimisha sakramenti hii ya ndoa takatifu. Katika kitabu cha Mwanzo kuna sura mbili, sura ya kwanza na sura ya pili, vinaeleza jinsi Mungu alivyomhuluku mwanadamu, kana kwamba kwa namna tofauti mbili tofauti, lakini hapana, hazitofautiani, isipokuwa moja ni unabii na ingine ni utendaji wa kawaida. Somo letu la kwanza tulilolisoma, Mungu anamuumba mwanadamu katika hali ya utimilifu kabisa. Anamuumba Adamu huyu hapa mzima mzima, anamuumba Eva huyu hapa mzima mzima, akawaunganisha na kuwapatia wajibu: zaeni, muijaze dunia. Lakini kwenye sura ya pili tunaona kuna mchakato. Adamu yuko peke yake, Mungu anajua shida za Adamu, yuko peke yake, ananyofoa na kwanza anampiga ganzi, halafu ananyofoa ubavu mmoja kumtengeneza Eva ambaye anatoka kwenye ubavu wa Adamu, kisha kwenda kumuoza kwa Adamu. Haya ni maelezo yanayotofautiana, lakini yana ujumbe mmoja tu, na ujumbe wenyewe ni huu: Mungu aliumba vitu vizuri sana. Mstari wa 31, tazama jinsi Mungu vyote alivyoumba Mungu, tazama ni vyema ajabu, vizuri ajabu. Lakini sasa tunakuta kunakuwa na mchanganyiko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliumba vitu vizuri, lakini shetani alifika mahali akaumbua. Ndiyo maana sasa hili somo letu la katika sura ya pili, Muumbaji sura ya pili, kuna mchakato. Huo mchakato ni unabii utakao kuja kutimilika katika Yesu Kristo pekee. Soma Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 18, nasema hivi: wakati Yesu ananing'inia msalabani, askari Longino aliufumua ubavu wake kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Tafsiri ya damu na maji, sakramenti. Kuanzia sakramenti ya ndoa takatifu imetoka kwenye ubavu wa Yesu. Haya ni matengenezo mapya ya kile ambacho Mungu aliumba kilikuwa kizuri sana, shetani akakiumbua. Yesu anarudisha utukufu wa ndoa katika tendo lile msalabani. Kumbe unaona simulizi ya sura ya pili inapata utimilifu pale msalabani, kama vile Eva alitoka kwenye ubavu wa Adamu, Eva mpya ambaye ni kanisa mama yetu atakuja kutoka kwenye ubavu wa Yesu. Na hii yote inatafsiri vizuri sana maana ya ndoa takatifu. Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi, Immanueli. Nabii Isaya alitabiri katika sura hiyo ya 7 mstari wa 14, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Alitabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Katikati ya Bikira Maria na Yosefu atakuja Yesu Kristo, mtoto wa neema ambaye hakuzaliwa na mapenzi ya mwanadamu bali na Mungu. Ndio maana maneno hayo hayo tunayakuta katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 15 na kuendelea. Tazama Nikodemu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kivipi? Kwa maji na Roho Mtakatifu. Bikira Maria aliambiwa, usiogope Maria, Roho Mtakatifu atakujia juu yako. Ndiyo maana kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Kama nisema hivi, sakramenti maana yake, tafsiri yake ni fumbo. Basi sakramenti ya ndoa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu anayejihusisha na maisha ya watu na utume wao hapa duniani, ili kwa kumshika mkono yeye mwenyewe awanyakue kwenda kwenye uzima usiokuwa na mwisho, pete na kidole. Wanandoa, wajibu wenu ndio huo. Kumbukeni, chanzo cha mapendo haya ni Mungu, na hatima ya mapendo haya lazima awe Mungu. Katikati hapa mnadai kwa watendaji wa yale ambayo Mungu anategemea kutoka kwenu. Karibuni kwenye Injili ya leo. Haijaandikwa katika Biblia sehemu yoyote kwamba Yesu alialikwa tena mahali pengine kwenye harusi. Ni moja tu, harusi ya Kana, Galilaya. Yesu yupo, Mama Bikira Maria yupo, na wanafunzi wake wapo, kwa maana ya kanisa. Hawakwenda kule kula na kunywa. Ni neno la unabii. Uwepo wa Maria, uwepo wa Yesu, uwepo wa kanisa ni msaada kwa wale ambao walikuwa wameshatindikiwa tayari. Na aliyekuwa wa kwanza kugundua kwamba hawa wana hitilafu, hii sherehe hii ina hitilafu, ina mushkili, alikuwa ni Mama Maria. Alijua kwenda wapi kuomba. Hawana divai. Usione hivi wamepungukiwa, wenyeji wataibika. Hawana divai. Na kwa nini divai tu, sio pombe ya kienyeji au chochote kile, divai. Kumbe tunaona au tunafundishwa kwa alama inayokuwa ya wazi kabisa. Tunafundishwa kwa mfano unaokuwa bayana kabisa, mbashara. Familia bila Maria, familia bila Yesu, familia bila sakramenti za kanisa, kwa vyovyote vile itaingia katika mtafaruku, kwa vyovyote vile itaingia katika shida, itapungukiwa. Itapungukiwa nini? Divai. Itapungukiwa nini? Fedha? Hapana. Wanaweza kuwa nazo pesa, kwa utajiri, chochote kile unachoweza kufikiria kama binadamu, lakini watapungukiwa roho ya kumjua Mungu. Na roho ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu ikipungua tu, ndoa inageuka kuwa ndoano hapo hapo.
Wanandoa ngapi wameuana katika vipindi vilivyopita? Tunaona hata matangazo ya mapolisi. Kwa nini? Walipungukiwa wakati hawajui kwamba wamepungukiwa. Kupungukiwa ile ni thamani ya utu inapunguka, na kwa sababu hiyo malengo ya ndoa yenyewe hayatatimika. Nafurahi kama wanandoa wote wameombeana kwenye maombi, mmesikia. Hebu iwe hivyo, ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini kufikia malengo hayo ni lazima ushindane na changamoto zinazokuwa kubwa. Kule kuna watoto wameingia na nini na nini, kuna maneno mengine sio vizuri kuyatamka mbele ya watoto. Lakini ndoa inayokuwa imepungukiwa nguvu ya Mungu inapokuja kanisani, huyu ana mume, huyu ana hawara, huyu ana nyumba ndogo, na haya ndio yanavuruga. Tunashauri na kushauri na kushauri, lakini kikubwa usifikiri wanakuja kugombana, anasema huyu mume wangu hajaninunulia nguo, sijaja, hataki kusomesha watoto. Hamna, hayo ni kidogo sana. Kwa hiyo msipojidhibiti kama Bwana alivyotoa sadaka, na hii pete tunapoibariki, muangalie na maneno tunayoyatamka, ndiyo usalama wa nyumba yako, ndio usalama. Ukijaribu kuwa mjanja kumzidi mwenzio, ukaingiza mtu wa tatu katika ndoa hiyo, haiwezekani. Utaona moto wake. Inadai uaminifu na uadilifu, mmoja kwa mwenzake. Mtaona mpaka na wajukuu, maana baraka na mkono wa Mungu utakuwa juu yenu. Lakini ukileta ujanja wa Ibilisi kwa alivyopitia kwa Eva, ukajidai mjanja juu ya mke wako, juu ya mume wako, wala hautafika mbali. Utaona kelele nyumbani zimeanza, kwa sababu hili ni fumbo, hili ni fumbo. Huwezi kupenda watu wawili, huwezi kupenda watu watatu. Ni Mungu peke yake anaweza kupenda sisi wote kwa pendo lile lile. Basi wanangu, zingatieni, hii ni kamari. Ukicheza vibaya inakula kwako, na ikishakula kwako imekula kwako kweli. Si ajabu inakufungia hata mlango wa mbinguni. Naanza kuhangaika mahakamani, mahakamani, huyu mwanamke, huyu mwanaume, nini? Umegusa pabaya. Mkia wa shetani huko pale, una shida gani na mkia wake? Usiwe na shida na chochote kinachokuwa cha ibilisi, hapo utasalimika. Lakini ukianza kumchezea chezea atageuka tu. Unaona Eva alifanyaje? Eti anaweka mawasiliano na ibilisi, yakaisha vibaya. Kuna chati na ibilisi. Basi mkuwe katika uadilifu. Upendo unahitaji kupaliliwa. Upendo unahitaji sadaka ya kujitoa mmoja kwa mwenzake. Lipeni hiyo gharama ya sadaka hiyo, mtaona nyumba yenu hata vijiwe haviwezi kuona ndani. Mara nyingine wanaume wanaenda vijiweni kwa sababu nyumbani kuna waka. Nani amewasha kama sio mwenyewe? Ndo hapo ndugu zangu, jambo mnalolinuia mnalolifikia ni jambo jema, linakubalika mbele ya watu na mbele ya Mungu. Lakini kumbukeni kuna changamoto. Kaeni vizuri, Mungu yuko pamoja nanyi, atawasindikiza katika uwili wenu na kuwalinda muweze kusafiri salama katika malimwengu. Basi niwatakieni nyinyi nyote wingi wa baraka za sakramenti hii. Tunawaombea Mwenyezi Mungu aweke mkono juu ya kila mmoja wenu, awasaidie muweze kuishi kwa amani, upendo na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.